There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
We mpendwa mtazamaji wa Amanya Media, good morning. Mumeamka aje? Mimi by the way niko salama, nimeamka vizuri na ninatumai popote mahali ulipo Mungu pia amekulinda, umeweza kuamka salama. Sasa watu wangu, kwanza kabla hatujazungumza chochote kile ambacho kimetuleta hapa, let's congratulate Officer Dennis because kile chenye anakifanya, kile chenye tumeweza kushuhudia sisi wenyewe, tunaweza tukasema for sure it's something good. Yani it gives us hope na tunaona there is something big that is coming. So my friends, for sure Officer Dennis amefanya kazi nzuri sana, na vile ameonekana ni mtu mwenye hawezi akashindwa in this case. Hata kama OCS atakuwa vile atakuwa, hata kama atatumia nguvu gani, I don't think whether Officer Dennis from IPOA headquarters anaweza akashindwa in this. So my people, the next victim is OCS. OCS is the next victim. So my people, hawa watu, I want to tell you something. I want to leak a secret to you. And before I do that, before we continue, jameni, weka like kwa hii video tafadhali. Weka tu like. Ukipenda kama uja subscribe, ninakuomba subscribe because there is no way ambayo unaweza ukanisaidia kama sio hiyo ya kusubscribe na kulike na kushare. That is the only way. Na unapofanya hivyo ubarikiwe na Mungu awe pamoja na wewe. So watu wangu, OCS na Kibet, they had one thing in common. They were sharing one thing in common. And there is some worry that I have. I'm worried about something. So my people, Kibet yeye for sure hiyo yake ni hivyo. Yake we have no discussion. We have no room for discussion. Mambo ya Kibet iko wazi na kila kitu kishapatikana, hata hakuna haja ya kuepa. Hata akijaribu kupigia roya wake simu, hata akilia akienda wapi, hiyo kesi apenyi. Maana ukiangalia hata huyo officer mwenye amepepa hiyo kesi, that evidence mwenyewe alikuwa saenda into the field, akajaribu kufanya upelelezi mwenyewe. Wacha tu ile statement zenye ziliandikwa na Senior Dave. Alipoandikiwa zile statement na Senior Dave, mwenyewe alienda into the field, akajaribu kuangalia angalia ni nini kinafanyika, akaenda mpaka nyumbani kwa Kibet, mpaka akakuja kuona kweli TV ya Senior Dave iko nyumbani kwa Kibet. That is what I love about this officer. Ni mtu mwenye anajiamini katika kazi yake, ni mtu mwenye uchunguzi ni kitu yenye iko ndani ya damu yake. Manake watu wengine wangeweza kuletewa hii case alafu waanze kumuita Kibet, njoo kuna jambo hapa, ama umfuate. Lakini huyo jamaa alichukua nafasi yake ya kwanza, akaenda kwanza kufanya upelelezi na ku make sure that the information ambayo alipewa iko sawa ama haiko sawa, ndio aendelee na kesi. Lakini when it comes to OCS, because I know now mahali tumefika, somebody who is around the corner is the OCS. And because OCS ni mkubwa ya Kibet, lakini ukumbuke IPOA iko na uwezo wa kuangalilia mpaka OCS, manake bado huyo OCS ni polisi. So I want this officer To go straight to OCS. Na iwe ni karibu hivi ili OCS asije akasikia fununu ya kile chenye kiliendelea, ukakuja ukasikia OCS is nowhere to be found. Ukaja ukasikia OCS amechanambuka, ametoroka. Manake kuna uwezekano because pia OCS anajua kile chenye amekifanya ni kitu kibaya. Kile chenye amekifanya ni kitu ambacho hawezi akawa spared. Hata ukimpeleka anywhere lazima atashikwa. So tunaweza tukakaa hivi ikawa bad news ni OCS ametoroka. But before that, mimi ninaomba officer, please, haraka iwezekanavyo, tunataka kumwona OCS yule kibarangoto. Kwanza yule ndiye mimi ninasikia hasira sana, huyu OCS. Yale mambo yenye amefanya mimi kwanza ndio yananiudhi kabisa. Manake I'm telling you, they were sharing one thing in common with Kibet. Na hiyo kitu ni ugaidi ambayo walikuwa wanaiendeleza ndani ya ofisi ya serikali. Na hiyo kitu ndio mimi nasikia vibaya sana. Manake ukumbuke ofisi ya OCS na police station ni utumishi kwa watu wote. Wanafaa kuangalia jamii, maadili mema katika jamii. Lakini sasa kinyume ya hayo unapata wao ndio wanaharibu jamii. Wao ndio wenye kufundisha maadili mabaya kwenda kwa jamii. Wao ndio wenye kuumiza jamii. Badala wailinde, wao ndio wenye kufanya mambo mabaya. So hawa watu ni watu ambao manake the evidence are there. Ni hivyo hivyo kama vile kama Kibet amepatikana guilty na makosa kweli. Then I'm telling you my people, hata OCS hawezi epa. Manake the moment Kibet anaenda huko mbele, ulisikia mara ya kwanza aliambiwa piga simu, pigia OCS simu. Yeye na kiburi chake na ujinga wake, eti sina credit, eti labda mniwekee credit, eti nini? Kwani angekuwa na mambo yake ya kiofisi yenye anafaa aconsult OCS. Manake yeye ndiye aliachwa hapo, angeweza kumpigia simu, lakini kwa sababu ya ile kiburi, kwa sababu ya ile kujisikia eti I can do anything, akawa anasema mimi sina credit. Basi uko hata na credit ya government, you are in the government office, the communication. Wewe ni polisi gani unafuata? Hata haina zile simu za halo halo, ofa ofa. Police station gani? They are there. Lakini ni ile tu ukaidi wake na kichwa yake ngumu ilimfanya akanyamaza, eti hapana, siwezi mpigia. Sasa hii wakati amekuja kuona ametiwa pingu kabisa, anapelekwa mbele, ndio anasema sasa wacha nipigie OCS simu. Lakini my friend, it was too late. Too late kwake yeye kukuja kukumbuka ama kutamani kumpigia OCS simu. OCS wacha atafutwe na Officer Dennis mwenyewe sasa hivi. And the moment anapatikana, wacha na yeye face the consequences. Manake yeye na Kibet walikuwa ni kimoja. Na I'm telling you, Kibet akifika huko mbele, akifinywa kidogo, akiambiwa kazi yako imeisha, utaona akianza kusema no, mimi hata sikukusudia kufanya hayo mambo, niliambiwa na OCS, OCS ndiye aliniambia hivi, yeye ndiye aliniambia niue Opanda. Hapo ndio siri zitaanza kutokea. Sasa hivi hata we are just here, but siri bado hazianza kutokea. Maanake bado kiburi ya Kibet bado ilikuwa haijashuka vizuri. Wacha sasa akiingia hapo ndani hakulekule marawe, ndio utasikia akianena yote. The moment atapelekwa kotini, yule jamaa atakuwa ameconfess na amesema kila kitu. And I believe they will not survive. Manake killing somebody, yani wao wanapata nguvu ya kuua mtu, yani wanaona ni kitu tu rahisi tu.
Simple. Na hiyo mambo wanafunikia, wanajua imeisha, wanaacha hapo, wanasonga mbele. Hiyo ndio kitu inaniuma sana. Manake for sure Boris anafaa kulinda raia wasije wakadhuriwa, wasije wakauawa, mambo mabaya yasije yakawapata. Alafu sasa kinyume cha hawa, wao ndio wenye kuharibu, wao ndio wenye kufanya hizo shughuli zote. Is that okay? Is that good? No, at all. That is why mimi am for senior. Senior nenda hivyo hivyo. Huyu ofisa ulipata well, tembea na yeye, na msije mkaacha huyu jamaa akaanza kutafuta njia ya kupeana hongo. Na hili jambo nilizungumza hapo mapema, manake yesterday wakiwa kwa gari wakienda, mlisikia jamaa bado ameanza eti acha hili jamaa tunaweza tukazungumza hii mambo. Ndio mzee akamuuliza kuzungumza kivipi? Na hapo mwanzo kwani si ulikuwa umepewa nafasi ya kuzungumza? Mbona hukuzungumza? Saa hii wakati mambo yamekuwa magumu, umeona unapelekwa mbele, ndio unasema tunaweza zungumza. Hiyo ni hongo alikuwa anaongea kuhusu. That is why I'm saying Mungu asaidie. My people, continue praying. Ili Mungu asaidie roho ya huyu Dennis isije ikawa kama roho ya hawa maofisa wengine. Maana ikiwa kama ya hawa maofisa wengine, anaweza akaambiwa hata kuna milioni 2 ama kuna milioni 5. Manake lile chama nalo si chama kidogo. Akina Bravo they are in, they can bring money. Zile pesa chafu wanaweza wakazilete. Ndio ukasikia jamaa amedungwa milioni 2, milioni 5. Kama jamaa hana roho kama ya DCI Fred, ukaona jamaa kinywea nywe. Na hiyo story ikaishia. So my people, what we need here is more prayers. But I know the mission will go well. Mungu atasaidia. Watu wangu, Mungu awabariki. Let's wait for that. And on the next video, I'm coming with some hot videos because we need to be updated on what is going. Not only in Senior Dave, but in the world, in the whole of Kenya, chenye kinaendelea, we must inform you. Lazima tuwe informed bwana. Mungu awabariki. Piga like, weka subscription, tukutane on the next video.